Hi guys, habari zenyu? Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Maybe kwenyu ni mchana, asubuhi, jioni, usiku. Mko salama? Mko vipi? Mi niko salama, mi niko na Yesu. Yesu anaendelea kunitendea. Nimekuja kwa sababu ya kitu moja ya kanisa inaitwa JCM. Nimekuja kwa sababu ya kanisa inaitwa JCM na nimekuja kuongea na Pastor Bishop, our Bishop. Bishop, nakupenda sana kwa kazi njema ambayo unafanya. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutende mema. Nimekuja kuongea na nikusema kwamba niliona vision, na vile niliona vision nikaonyeshwa kanisa la JCM kulikuwa na dhoruba kubwa sana, dhoruba kubwa sana, na ilikuwa imekuja iliangusha kabisa kanisa la JCM na isahaulike. Na nimekuja kukwambia kwamba Bishop, watu wengi si hata wanafurahia kwa sababu wakati watu wanaongea kinyume na kinyume na kinyume, na watu wako serious, wanataka kuangusha church, hata kama ni viongozi. We ni kiongozi, we toka JCM na unyamaze, eh? Na Mungu hapo ndiye atakubariki, kwa sababu mahali ulikulia chakula, mahali ulibarikiwa na mtumishi wa Mungu, kisha ikifika wakati wako wa kutoka, utoke na hiyo maneno na uanze kuongea kinyume na kanisa ama kinyume na mtumishi wa Mungu, hiyo inakuwa mbaya sana. Na nimesema mara ingine, ninasemanga mtumishi wa Mungu amewekwa pale na Mungu mwenyewe, aidha akiwa mzuri ama akiwa mbaya, amewekwa pale na Mwenyezi Mungu. Na wakati unainukia mtumishi wa Mungu kutaka kumweka kumtusi na kumuongea mambo mengi sana, ni kama kuweka kidole cha Mungu kucheza na kuweka kidole yako kuweka kwa jicho la Mungu. That is Biblia. Na ndiposa nimekuja kusema kwamba watu wametoka pale, watu walikuwa ambaye walikuwa wanaonekana ndio post, wanatoka ili kanisa ianguke. Na nimekuja kukwambia kwamba Bishop, mambo bado, mambo bado, mambo iko kwa njia. Hii ni kitu kidogo tu umeona, hii ni kitu kidogo umeona, kwa sababu shetani alikuwa ameinuka ili angushe hiyo kanisa completely na isahaulike, kwa sababu unafanya kazi nzuri sana kugive to community, unafanya kazi nzuri sana ambaye haina watu wengi, ambaye inashangaza watu wengi. Wacha tuwaongee ukweli, kwa sababu I can't imagine ati utaweza kupiga church, utaweza kupiga mtumishi wa Mungu kwa sababu our president alienda kwa hiyo kanisa, na wewe kama ni wewe, tuongee ukweli, wacheni tuache uhypocrite. Kama ni wewe mchungaji uliambiwa na president atakuja, wache kukuja akupatie kareta, anakutaka State House. Wacha kareta akwambia tukutane mahali fulani ama unafanyiwa kitu fulani. Unajua katika mwili wa Kristo kile kimefanya watu wamekuwa na uhypocrite sana, na tunajua kuchukua mawe tukipigia wale wengine, na ni vibaya sana wewe unarusha mawe, sijui utarushiwa siku gani. Tuangalie sana. Kwa hivyo agenda ya shetani ilikuwa iangushe kanisa la Mungu la JCM. Si ati ni kwa sababu president alienda, hapana. Hiyo ni pepo imetoka kuzimu, inataka kuhangaisha kwa sababu inajua JCM inasimamisha watu wa Mungu, inasimamia watu wa Mungu, wanaenda kule kama hawana future wanapata future, kama hawana chakula wanakuwa na chakula. Na propaganda za shetani ni kutaka kumaliza kanisa na watumishi wa Mungu. Lakini mimi nikiwa mtumishi wa Mungu mmoja, ninakuja kupeana prophecy, niseme ya kwamba Bishop, hata nakwambia tu ukae gagari. Mimi sikuji, hata mimi hujai niona. Mimi sikuji Bishop, sijai kuja hata kanisa, sijai meet. Lakini ni kitu nilionyeshwa kwa ndoto. Na nikwambia kwamba hata wale wamesurround, wengine wamebaki pale. Si ati wanakupenda, wengine wako chini ya maji, wanamaliza chini ya maji. But let me tell you, Petro akaambiwa, nimejenga kanisa juu yako na kuna malango ya kuzimu itatingiza ile kanisa. Na kwa sababu ya dhoruba niliona ilikuwa kubwa sana, Na ilikuwa ikuje igonge na imalize kabisa ile church. Lakini niliona Bishop Ben uko pale umesimama. Sikuona umepigwa, sikuona umeondoka, sikuona umefanywa nini, sikuona umetetemeka uanguke. Niliona ulinionyesha umesimama kidete na kanisa haikuanguka. Vile ilikuwa ile dhoruba ilikuwa imekuja kuifagia, haikutingizika, ilisimama. So nimekuja kukwambia kwamba kuna Mungu anakuja kukuinua. Kuna Mungu anakuja kukupigania. Na nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Na hakuna kanisa itaanguka. Hiyo kanisa ilianzishwa na Mungu, lazima itadumu. So ndio nimekuja kukwambia, mimi nimekuja kuileta hii habari. Sijui kama utafikiwa na hii ujumbe. Sijui kama utafikiwa kwa sababu sometimes tunaingia huku kwa media tupeane maneno ili kaweze kuwafikia wale watu waweze wakafikika. Kwa hivyo Mungu ninaomba sana akusaidie. Uendelee kwa maombi. Bishop, this is the high time ya kuomba. Hata kama ni kufast, fast, fast. Usimame kidete na nakwambia kanisa itaanguka. Kanisa, kazi ambayo Mungu alianzisha, hakuna mwanadamu ataweza kuiangusha. Kwa hivyo Mungu akubariki sana ukisimama na kazi la Mungu na usijali. Naonanga you are unshakable. Yeah, I like that. You are unshakable. Hata uambiwe nini hauogopi, hautingiki. Lakini ile skado shetani alikuwa ametayarisha, alikuwa amalize kanisa kabisa. Lakini nimekuja kukwambia kwamba nilionyeshwa kanisa bado ulisimama kabisa, na kanisa nikaona haijatingizika, haijaangushwa, na nikaona hiyo dhoruba imeondoka na kanisa imebaki imara. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Bishop, naendelea kuwabariki na wale wako wameshikilia Bishop for wakati kama huu, kuwa honest. Usiende pale ukiwa na chini chini, wewe ndio unaenda chini chini na unajifanya uko pamoja na Bishop. Kama wewe ni wa kusimama, simama. Kama wewe ni wa kuondoka, ondoka mapema. Kanisa litasimama. Kwa hivyo Mungu akubariki Bishop, Mungu akuinue na tutaendelea kukuombea, na wale wataona hii video, tuendelee kuombea mtumishi wa Mungu, kwa sababu nyakati ni za mwisho, nyakati ambazo watu hawaogopi, watu wanaongea anything kwa sababu ya watumishi wa Mungu, na hiyo inaeleweka, lakini I know it is revival, revival is coming. So Mungu abariki sana, Mungu aendelee kuwainua na aendelee kuwatenda mema. Acha nituombe our bishop. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako, tunasema ni asante kwa sababu ya kanisa la JCM. Tunaikabidhi mikononi mwako Jehova Mungu, ukalibariki lile kanisa katika jina la Yesu Kristo. Tunakatana kila nguvu zote za giza, maroho zote za shetani ambazo dhuruba zote zitaweza kutumwa na mwovu shetani ili zikaweze kuangusha kanisa. Tunasema shetani utahaibika na umekuja umechelewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukabariki Bishop, ukamsimamisha kidete akaweze kutetea kazi lako katika jina la Yesu Kristo. Twamfunika na damu ya Yesu kule adeza kamuona. Bwana ukamsimamishe na jamii yake na familia yake katika jina la Yesu. Wacha Bwana, wakati mawe zinarushwa wakasimame katika Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ni mwema, pokea sifa na utukufu. Washirika wa JCM ambayo wamebaki, endelea Bwana kuwatia nguvu. Dhoruba inapokuwa kubwa, wacha wakajitie moyo na wakasimame na bishop wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ndio ulianzisha kazi njema kwa hiyo kanisa na hata sasa unaenda kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme kwa sababu umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wakati nimalizie, wakati niliona dhoruba na kanisa ikasimama, kanisa la JCM, either shetani apende asipende, niliona iko kubwa kuliko hivyo, iko kubwa kabisa. Hiyo kanisa watu wengi watakuwa wakishangaa. Niliona imeinuliwa kabisa kabisa kabisa. So hii dhoruba imekuja ni ya kufanya kanisa iende mbele. So Bishop, stay tuned, simama na Bwana, piga injili, fanya kazi yako na Mungu atakubariki. Mungu abariki na atende mema na zina kwa inua Apostle Nancy Muthoni Mathenge. Ukitaka kuniona utaweza kwenda katika channel yangu ni Apostle Nancy Muthoni Mathenge Official. Niko pale, nimeandika Apostle Nancy Official. Enda pale utaweza kunikuta pale, you subscribe, share and like and comment. Tupige kazi ya Mungu, tupige injili ya Kristo, naye Bwana atazidi kutubariki Na hata kutuinua. Subscribe hata kwa channel Gathimiti, endeleni kumpenda Mungu. Mungu abariki na watende mema. God bless you.